Jamii imeaswa kuwa na utamaduni wa kutunza mazingira ikiwemo maeneo ya vyanzo vya maji ili kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi yanayosababisha ukame na uhaba wa maji katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Rai hiyo imetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Sahili Geraruma wakati akizindua kampeni ya upandaji miti katika chanzo cha maji kilichopo kwenye kijiji cha Kwemaligwa wilayani Kilindi.
Ambao Mwenge wa Uhuru kwa umekuja kufanya, la kwanza ilikuwa ni kupanda miti, kwa maana ya kuhamasisha wananchi, ninyi kupanda miti. Pandeni miti katika maeneo yenu, katika mashamba, hata kwa kiasi kidogo, hata kwa mmoja mmoja, miti mbalimbali, kuna miti ya matunda, miti ya kuni, miti ya mbao. Tupande miti hiyo iweze kutufaa, ikiwa ni sehemu ya kuhifadhi mazingira. Nimepanda miti katika chanzo chetu cha maji kule, ikiwa ni sehemu ya kuhifadhi yale mazingira ya chanzo cha maji. Tupandeni miti kule, na ile miti niliyoipanda kule tuihifadhi. Tuhifadhi ikuwe vizuri, iweze kuhifadhi vyanzo vyetu vya maji, viweze kudumu na vitufae sisi wenyewe. Ikiwa ni sambamba na sisi wananchi kuhakikisha kila mmoja anakuwa mlinzi wa mwenzie, kuhakikisha tuharibu mazingira chanzo cha maji. Vyanzo vya maji kama vile pale huwa vinadumu kutokana na ile asili ya mazingira yale. Ile wanasema nature ya yale mazingira. Kwa hiyo mkianza kukatakata kule miti, mkachoma mikaa, mkakata miti kwa maana ya kuni, mtasababisha kile chanzo kikauke, matokeo yake shida tutapata sisi wenyewe. Kwa hiyo kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie kuhakikisha mazingira hayaharibiwi.
Wananchi nao wakaeleza namna ambavyo kampeni hiyo vitakavyoweza kuwasaidia kuwaletea manufaa baada ya kuona athari za uharibifu wa mazingira kwenye maeneo yao.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, hadi sasa eneo hili limepandwa miti 350 aina ya miti mnuka yenye jina la kisayansi Cedrela odorata na mivumo yenye jina la kisayansi Ficus spp yenye gharama ya shilingi 175,000. Upandaji wa miti katika eneo hili utagharimu shilingi 700,000. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kusimamia mazingira katika taifa letu.
Umuhimu wa kwanza, tuna reduce evaporation. Kwa hiyo tunahifadhi maji mengi yasipotee. Moja, evaporation, lakini pia tunazuia mmomonyoko wa chini. Hapa tayari tumeshazuia. Lakini ya tatu ni training area kwa ajili ya wanakijiji wajifunze namna ya kupanda miti katika maeneo yao nyumbani na katika vyanzo vyao vinavyotiririka vilivyoko jirani nao. Juu kule utaona kuna vibanda, yaani hawa watu wako mbali na ni makubaliano. Maanake kabla ya zamani hapa ilikuwa ni mashamba, lakini baada ya kuingia kwenye makubaliano wameondoka, wameacha eneo liwe wazi kwa ajili ya chanzo hiki cha maji.
Tayari imeshaanza kupandwa, lakini kulingana na zoezi tuliokuwa nalo, kampeni yetu tuweka ile siku ya kuna kilele tutakifanya kwa ajili ya kupanda miti katika taasisi ambazo tunazo.
Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakichangiwa kutokana na shughuli za kibinadamu na hivyo kuleta athari za uhaba wa mvua. Amina Omar.